Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yako pendwa ya Mwanangu Mkeo Amefariki. Msimulizi wako ni mimi Man Leonard. Karibu sikiliza na hii. Ameumwa sana, mwacheni apumzike. Hiyo ilikuwa ni sauti ya baba yake mzazi na Dennis akiongea na moja jirani. Hapo ndipo alichanganyikiwa zaidi, akawaza ni namna gani mke wake alikuwa anaumwa bila yeye kujali. Dennis alikumbuka ni mara nyingi mke wake alimwambia, mume wangu ninaumwa, lakini Dennis alimdharau mke wake. Na ni mara nyingi mama yake na Dennis alimsema sana Dennis ya kuwa hamsikilizi mke wake. Pia mama yake na Dennis ndiye aliongozana na mke wake kwenda hospitalini kila mara, lakini hayo yote Dennis hakujali. Kila kipindi mke wake alipokuwa anamwambia anaumwa, yeye alidai haki yake ni ndoa. Alizidi kumpiga na alianza kukumbuka namna alivyompiga mpaka mke wake alilazwa hospitalini kwa ajili yake, lakini bado hakujali. Dennis aliwaza labda yeye ndo chanzo cha kifo cha mke wake, au alikuwa anaumwa kimya kimya alafu alikuwa asemi akaja kusema nyumbani. Dennis alitembea mpaka ndani na kuanza kusalimiana na ndugu wengine ambao walikuwa wanampa pole kwa msiba. Dennis alizipokea huku akijaribu kujizuia machozi yasimtoke. Mara mtoto wake wa pili wa miaka 4 alikuja. Alikuwa akilia akimtaka mama yake. Watu walimwambia asubiri mama yake anakuja. Mtoto alimkimbilia Dennis na kuanza kulia, "Baba, namtaka mama, namtaka mama." Dennis alichanganyikiwa kwani alikuwa hajui amjibu nini mwanae. Hakujua amwambie nini mwanae kuhusu mama yake. Mara mtoto mwingine mkubwa wa miaka 7 alikuja huku akiwa amembeba mdogo wake ambaye ni mtoto wa mwisho wa Dennis mwenye umri wa miezi 6. Alimfuata baba yake na kumuuliza, "Baba, mama yuko wapi? Jackie anataka kunyonya." Hapo ndipo Dennis alishiwa na nguvu kabisa na maneno yake ya ondoka neche wanangu yalimzunguka kichwani mwake. Dennis aliwaangalia wanaye na kusema, "Kweli nimeachwa. Umeniweza Judy mke wangu." Alijikuta anaanza kulia kama mtoto, kitu ambacho kiliwafanya na wanaye waanze kulia. Dennis alichanganyikiwa kuona kila mtu anakuja nyumbani na kumpa pole. Nguvu zilimuishia na alikata tamaa. Dennis alifikwa na majuto ya hali ya juu. Kila kitendo kibaya alichokuwa akimfanyia mke wake kilimjia kichwani. Ghafla sauti ilisikika, "Mama Jose, njoo mnyonyeshe mtoto, kwani analia toka muda mrefu." Ilikuwa ni sauti ya mamake na Dennis. Dennis alishtuka na kunyanyuka kuangalia huku na kule. Mke wake na Dennis alikuwa anaitwa Mama Jose. Maskini Dennis hakujua ni kwa nini mama yake alikuwa anaongea maneno hayo wakati mke wake alishafariki dunia. Kabla hajasema chochote, mama yake aliingia kisha akasema, "Oh, Dennis umekuja, nikajua utakuja baadaye. Mkeo alisema upatikane kwenye simu." Huu ni mwisho wa simulizi ya sehemu ya pili ya Mwanangu Mkeo Amefariki. Ni mimi msimulizi wako Man Leonard.